Wana wa Israeli walipokaa katika Misri kwa miaka 400, kilichokuwa kimewashikilia ni nini? Ni malango. Na ili mchomoke hapo ni lazima nianze kudili kwanza na malango. Haanzi tu kuambia Musa ondokeni, anaanza kudili kwanza na malango ya kiroho. Na mojawapo ya kitu alichotumia katika kuyafungua yale malango ilikuwa ni damu. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo unataka kuaccess malango ya kiroho, jifunze kwa habari ya damu inafanyaje kazi. Kwani unafikiri kwa nini wenzio wanaenda kwa waganga na wanakuloga na unaumwa unakaa kipapai hapo kitandani? Kwani unafikiri kwa nini wanaenda kwa waganga na wanashinda kwenye position ambazo wanazitaka ofisini? Kwa kutumia damu. Na wakienda lazima watoe sadaka ya damu. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu katika damu. Damu ina uwezo wa kuaccess malango ya kiroho. Sasa wewe ambaye una damu ya Yesu, usipojua kuitumia, wenzio wanaotumia damu za kuku na damu za watu na damu za kondoo sijui na mbuzi watakushinda, kwa sababu wewe huna damu unayoitumia.